Yo, 24/7 Sharks kipindi hewani unakiita Sanuka Kitaa, niko na ndugu yangu nyuma ya kamera anamuita Harrison Kidoki. Bana, jana ilikuwa ni tarehe 25, si ndivyo, Disemba 2025. Leo ni tarehe 26 ambapo jana watu wamepokea zawadi za Christmas, ambapo leo tarehe 26 wanaenda kuzi unbox. Sasa mimi nataka nikuulize wewe ambaye sasa hivi unaitazama, je, umepokea zawadi yoyote kutoka kwa mtu wako wa karibu? Sio kesi, ya tuingie kitaa tuulize. Niko na dadangu hapa, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zawadi.
Zawadi.
Ndio.
Zawadi. Ndugu yangu anaitwa Zawadi. Zawadi, anaitwa Zawadi, alafu na mimi nazungumzia kuhusu Zawadi. Ehe, Zawadi, una umri gani mama? Sema wewe mzuri.
16 mimi. Asante.
Asante. Okay, sawa.
Ndio.
Jana ilikuwa ni siku ya Christmas bana, jana tarehe 25. Leo ni siku ya tarehe 26, siku ya Boxing Day. Kama umepewa zawadi jana, leo unaifungua. Umepewa zawadi gani na mtu wako wa karibu, aidha mpenzi, mama, dada?
Sikupewa kitu chochote mimi.
Kweli?
Ndio.
Kwa nini? Kwani haupo kwenye mahusiano?
Sipo.
Zawadi, acha uongo Zawadi.
Ndio. Ukweli?
Kweli kabisa.
Ndio.
Basi sawa, mimi kwa niaba ya director wangu hapa atakupa zawadi.
Aya, asante.
Sawa eh?
Ndio.
Okay, sawa. Shukrani sana. Jamaa, bado tuko mtaani. Mimi napiga story na wanangu leo. Bro, inakuwaje?
Shwari blaza, kama kawaida, bila kuchoka.
Kwenye mwezi. Kama kawa. Unaitwa nani?
Naitwa Vitus Espicius.
Nani?
Kevin Leonard.
Kelvin. Bana Kelvin. Jana ilikuwa ni siku ya Christmas bana. Jana watu wamechukua zawadi kibao. Unajua zile kinyamwezi, alafu leo ndio siku za kuzifungua, ni Boxing Day yani, unaelewa? Hebu niambie, umepewa zawadi yoyote na mtu wako wa karibu?
Bado sijapewa baba.
Hadi wife jamani, ndugu yangu.
Huyo ndo kaniletea zawadi.
Ndio amekuletea zawadi.
Bana.
Zawadi gani alikupa? Zawadi gani alikupa? Alikupa zawadi gani? Alikuwa ulipofika mtaani ndizi nini?
Jinsi mbili.
Jeans mbili. Kali. Za kinyamwezi.
Kali kabisa. Zani za kutosha kabisa, za kunyama kabisa.
Okay, mpongeze basi mama mtu hapo kwa anakuwa.
Asema mama mtu popote alipo.
Muangalie kule.
Halo, mama mtu popote alipo mimi nampongeza tu, nampa zawadi yake.
Mtaje jina, mtaje.
Yusta Ulendo.
Yusta.
Yusta.
Yusta. Jeans mbili. Yusta popote ulipo, Yusta popote ulipo ubarikiwe. Jeans mbili, sio kinyonge. Za shilingi ngapi ngapi kwa?
30,000.
60 imemtoka. Bro, shilingi 60,000 zitamtoka mtoto wa kike kwa ajili ya mwanaume. Sio poa. Oh, mimi nipo kitaa, twende ndugu yangu, twende. Mimi napiga story na wanangu. Let's go. Twende, twende, tuulize. Tarehe 25 jana, leo tarehe 26. Jana ilikuwa Christmas Day, si ndivyo? Ambapo watu wamepewa zawadi tofauti tofauti siku ya jana. Sasa je, siku ya leo tarehe 26 ndio siku ya kuifungua. Je, wewe umepewa zawadi gani na mtu wako wa karibu? Aidha mpenzi, dada, mama, kaka. Mimi sijui. Ndugu yangu Harrison Kidoki, kameramani wangu, producer wa kipindi wa Sanuka Kitaa, ananiambia kwamba yeye mke wake kampa zawadi. Zawadi gani mimi sijui. Twende, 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 twende. Ataniambia baadaye. Come, come, come. Oya, mimi bado niko mtaani, si ndivyo? Sawa, sogea, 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 sogea karibu, sogea karibu, sogea, sogea. Mzangu heshima yako kwanza.
Pamoja na wewe.
Wema.
Kwema.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Jumanne ambaye Shemdola.
Jumanne. Wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Ndio.
Bana Jumanne, jana ilikuwa tarehe 25 jana, ambapo ilikuwa ni siku ya Christmas, na leo ni tarehe 26 ambapo leo ni siku ya Boxing Day, of course ni sikukuu pia, ambapo jana tarehe 25 kuna watu wamepokea zawadi za Christmas kutoka kwa wapendwa wao. Sasa kwa nafasi yako wewe mzee wangu bana, kuna zawadi yoyote ambayo umeipokea kutoka kwa mtu wako wa karibu?
Sijapata.
Kweli?
Kweli sijapata.
Hata kwa mke wako
Sijapata, mke wangu yuko mbali.
yuko mbali. Kwa hiyo ulikuwa una expect upate zawadi maybe kwa mke wako na vitu kama hivyo?
Ikiwezekana.
Ikiwezekana. Siku yako jana ulisherehekea vipi?
Alisherehekea vizuri tu.
Sherekea vizuri. Ulikula nini jana?
Jana alikula pilau, biriani kidogo.
Ndugu yangu, hata karibu.
Ulikuwa uko mbali sana ndio maana.
Hata karibu kaka.
Alikuwa yuko huko mbali.
Umekula kwanza, umekula mchanganyo mzuri pilau.
Unakula mix hiyo.
Mixer hiyo. Hiyo inaitwa mixer eh.
Ndio.
Mtaje mixer yako uliokula kaka.
Alikula pilau pale mchanganyiko nani pilau nani kidogo ndizi kidogo na
Pilau, yani umekula pilau, nyama, ndizi, kachori, nini nini nini, matakataka yote.
kwa vimejaa pale.
Ulishiba mzee wangu.
Alishiba vizuri sana.
Kinyamwezi. Hapo kushushia nini ndugu yangu?
Kenyamu. Zuka na Pepsi.
Baridi.
Baridi tena kuna nyingine hii hapa.
Au sio? Oya, mimi bwana niko mtaani bwana, ndugu yangu ananiambia kwamba jana ameishi na pilau mixer, pilau nyama, sausage nini, matakataka yote, mixer Pepsi, au sio?
Ndio Mr. Pepsi ndio.
Leo vipi leo? Basi leo si Boxing Day, leo nialike basi.
Leo natoka leo.
Leo natoka eh?
Tunatoka.
Nialike sasa, nialike, nialike, nialike. Leo tutakuwa nini leo?
Leo tunaenda kule huko hotelini. Tunatoka na familia.
Hotelini. Ila uniambia mke wako yuko mbali kaka.
Hayuko mbali huko huko hotelini ndio achia huko wife aliko huko huko.
Wewe unataka kupoa.
Leo unaenda kula chakula afu unakula chakula tena.
Yaani kule ni VIP kile chakula.
Unakula afu unakula tena. Basi mpe pongezi mke wako hapa kwenye kamera, muangalie afu mwambie mpe pongezi.
Kwa yule bwana pale, wala kidogo ya kidogo.
Mpe pongezi, si upo si mke wako kaka au wapo wengi?
Kwa hiyo kidogo kwanza nitamwambia.
Umeona mwanetu?
Nong'oneza kidogo kwa sababu nitamnong'oneza kidogo. Nataka nimnong'oneze kwenye yule bwana pale.
Umnongoneze.
Yule wife.
Kwa nini umnongoneze?
Mpaka usikie kila kitu ndugu.
Basi ndugu yangu wewe utakuwa unatupanga unao wengi.
Kuna wengine utakiwa usikie sasa.
Kama nini? Sasa sikumpongeza tu mke wako bwana, si mpenzi wako.
Hamna,
Na leo umesema unatoka naye uenda hotelini nini, umeenda mnaishi.
kuna vingine vya ndani.
Sasa vya mpongeze vile ambavyo unataka kumpongeza sasa hivi ya nje.
Usikie na wewe. Pale nataka nipige busu kidogo sasa mpaka usikie na.
Umpige nini? Umpige?
Nataka nipige busu kidogo.
Umpige usi kidogo.
Uone na.
Au sio? Huwezi kumletea viral yani.
Ndio.
Basi sawa, sio kesi mzee wangu.
Haina.
Mzee Jumanne si ndio? Hebu nikaribishe mwanangu.
Ndio.
Leo Boxing Day bwana tarehe 26 leo.
Pigia simu namba yako sinayo? Nitakupigia simu.
Mimi nitafurahi sana mzee wangu.
Nikuta sehemu fulani hivi.
Au sio? Sawa. Bana, mimi bado niko mtaani. Njoo na mimi 24/7 Shaxi. Nyuma ya kamera ndugu yangu Hassan Kidoki 24/7, come with me. Oh, as I said kwamba Steve niko kitaa. Mimi napiga story na wenetu. Bro, inakuaje? Njoo nipige story na mwanangu hapa, umeona amepoa Kinyamwezi. Oh, bro, inakuaje mzee wangu?
Kama kawaida vipi?
Kinyamwezi.
Shwari.
Kama kaa.
Unyade.
Unakuta nani mzee wangu?
Mimi naitwa Mautamu.
Mautamu. Una kipaji gani mzee wangu?
Vipaji vipo.
Kipaji gani? Viko vingi kaka.
Mi engineer wa magari.
Injinia wa magari. Hebu nielekeze uinjinia umekaje kaje huo?
Ile ni fani ambayo unatakiwa uitafute kwa muda mrefu. Na ukiwa unaitafuta ile fani, usiwe na mawazo yoyote kichwani. Yaani wewe umerelax, ndio utajua.
Umesomea hiyo kazi kwa muda gani?
Mpaka sasa hivi nishamaliza miaka 15.
Miaka 15. 15 miaka. Uinjinia wa magari.
Yeah.
Kaka miaka 15. Oh, kanipiga bana. Miaka 15 kaka.
Miaka 15 na ndo maana mpaka sasa hivi najiamini nafanya kila kitu mwenyewe.
Umesomea uinjinia wa magari.
Ndo maana mpaka
Mi mwanangu kanipiga, mwanangu ananiambia kasomea uinjinia miaka 15. 15.
ngoja nikwambie kitu. Sio kusomea miaka 15, ina maana ni fani ambayo nimeitafuta toka kitambo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nishakamilisha miaka 15.
Okay.
Yeah.
Sasa bana, jana ilikuwa ni siku ya tarehe 25, ilikuwa ni siku ya Christmas. Umenielewa? Alafu na leo ni tarehe 26 ambapo leo ni siku ya Boxing Day, ambapo jana kuna wanetu ambao wamepokea zawadi kutoka kwa wapendwa wao kwenye siku ya Christmas. Tukuulize wewe ndugu yetu, je, kuna zawadi yoyote ambayo umepokea kutoka kwa mpendwa wako siku ya jana ambayo leo unategemea kuifungua?
Sina mpendwa kwanza.
Mama, dada, kaka.
Mama anajua
Anajua. Mpenzi unaye?
sina mpenzi, nipo single.
Sasa kijana ni Samboi, kama unakutaje mpenzi kaka? Wewe unaishije wewe? Sawa, tunaishije?
Sasa hivi wanatoboa toboa, anapiga vizinga mno.
Vizinga mno. Sasa basi kama wewe unataka kuhudumia mwanangu kweli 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 kaka, unataka kuhudumia, unataka kuwa na mpenzi.
Hamna, nahudumiaga, sema naogopa miezi hii, unajua tarehe za moto hizi.
Miezi ya moto hii. Kwa hiyo sasa hivi unaishije sasa mwanangu? Unataka kujiacha?
Naenda external.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
External.
External. Kufanyaje? Kujimaliza. Oh, mimi mwanangu akiwa na kio unaenda external kujiua. Unaenda external kujiua. Oh, mwanangu external, familia hii hapa mwanangu. Au sio? Waambie wanao wa external, unawaambia nini?
Wafike pale Atrasi pale.
Au sio? Saa ngapi ngapi uoga wewe ndio mida yako kwenda kujiacha pale external?
Kuanzia saa 4 kuendelea.
Saa 4 usiku. Shilingi ngapi unatoka?
3,000, 2,000.
Ndugu yangu. Unajiamini kabisa?
Najiamini.
Hapo fresh tu mwanangu, Nyamwezi yani.
Na unyade yani.
Au sio?
Au aende Mbagala.
Kuna mwanangu mmoja sheko kwenye ndege kwenye simu kama zile akiingia anafika pale na 3,000 bado anamshusha bei yani. Yaani mpaka Bukujelo.
Hiyo mimi sijawahi kufanya.
Ushakukopa?
Sijawahi.
Uje kukopa?
Sijawahi.
Hujawahi? Oh, Kinyamwezi mzee wangu, mwanangu wa external, sio kesi, sio kesi. Baba, niko bado mtaa, mimi napiga story na wanangu kuhusu siku ya jana tarehe 25, leo ni siku ya tarehe 26 ambapo leo ni Boxing Day. Tupige story tuulize wenetu kwamba je, wamepokea zawadi siku ya jana alafu leo wanaenda kuzifungua. Njoo na mimi 24/7 Shaxi. Niko hapa, bi mkubwa wangu anapika hapa. Njoo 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 njoo, come on, come on, come on, come on, come on. Sogea karibu, sogea karibu. Mami. Mambo. Samahani sana nimekosea. Shikamoo, heshima yako.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Niambie mamangu, una muda gani kwenye biashara yako hapo?
Muda na muda mwingi sana.
Muda mwingi sana. Bana, jana ilikuwa ni siku ya tarehe 25 bana. Alafu ilikuwa ni siku ya Christmas kama mwenyewe unavyoelewa. Alafu leo ni tarehe 26 ambapo ni siku ya Boxing Day. Nilikuwa nataka niweze kufahamu umepokea zawadi yoyote kutoka kwa wapendwa wako wa karibu, aidha baba, mama, mume na vitu kama hizo, zawadi ambayo walikupa siku ya jana kama upendo ambao leo unaenda kuifungua?
Hata mume wangu hajanipa hata zawadi.
Jamani, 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 kwa nini tena hajakupa zawadi?
Sijui mimi, maana wanasema sio sikukuu yetu, sisi siku yetu mpaka Idi.
Mpaka Idi. Hujamwambia?
Sijamwambia.
Kwa nini hujamwambia lakini?
Msimu hapatikaniki.
Hapatikani? Kwa nini hapatikani tena?
Sijui, labda haina chaji, ipo kijijini.
Ipo kijijini? Mna muda gani hamjaonana?
Kama miezi 4 hivi.
Miezi 4. Zawadi gani kubwa ambayo ushawahi kupewa na mume wako ambao hutakuja kuisahau kwenye maisha yako?
Vitenge.
Vitenge, Na gauni.
Na gauni. Na viatu.
Okay. Kwa sasa hivi ni zawadi gani ambayo unategemea kuipata ambayo unatamani mume wangu akinipa zawadi fulani nitaenjoy sana?
Mama hizo msikize mteja hapa anataka ubwabwa hapa, nauza ubwabwa na tegemea.
Unauza, unanichanganyia mafai ndugu yangu, unauza ubwabwa. Ndugu zangu msishangae ni mkubwa.
Mimi nauza ubwabwa, msikize mteja hapa.
Ni mkubwa kamua jibrand humo humo, unauza nini?
Nauza ubwabwa na pilau hapa.
Hizo ndo zawadi zako.
Pilau 2000. Hapa zawadi ataniletea akasema kuku.
Kuku.
Kutoka kijijini Kondoa.
Kondoa. Basi sawa wangu, asante kwa time yako. Okay.
Na mimi nashukuru, karibuni jamani. Sasa ubwabwa upo, pilau ipo hapa. 2000, ugali upo.
Atakuja kula kijana wangu.
Haya. Haya, asanteni sana.
Okay, sawa.
Hapa sasa.
Yo, kipindi kilikuwa ni Sanuka Kitaa, of course nilikuwa niko mtaani napiga story na wanangu kuhusu jana ilikuwa ni siku ya tarehe 25, leo ilikuwa ni siku ya tarehe 26 ambapo jana ilikuwa ni Christmas, watu walipokea zawadi. So nikawa napiga story na wanangu mtaani kwamba ni zawadi gani ambayo waliipokea siku ya jana ambapo leo siku ya Boxing Day tarehe 26 wanaenda kuifungua. Sio mwenelewa? Twende post Sharks, niko hapa. Kipindi kilikuwa ni Sanuka Kitaa, nyuma ya kamera ni ndugu yangu anaitwa Harrison Kidoki, yeye ndo producer ndo cameraman wa kipindi cha Sanuka Kitaa. See you mpaka siku nyingine, ciao.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.